MCL Digital.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, tupo Hyatt Regency katikati kabisa jiji la Dar es Salaam. Tuna exclusive interview leo hii na Nick Leonard ni Bongo Zozo ambaye wengi tumezoea kumfahamu kwa jina hilo au mzee wa fujo isiyoumiza. Kuna vitu vingi ambavyo tutazungumza naye. Jamaa huyu ana raia wa nchi gani na ilikuwaje akaenda kule nchini Misri kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars.
Nataka hiyo Mr. Sura nzuri.
Mzee wa fujo isiyoumiza, karibu sana Tanzania.
Fujo sio, asante sana, fujo isiyoumiza.
Tupo Hyatt Regency. Bongo Zozo wengi wamekuwa wakilisikia jina lako lakini hawafahamu hasa maisha yako kiuhalisia kwa ujumla. Tuanze kwa kuzungumzia maisha yako. Ulizaliwa wapi na ilikuwaje ukawa unazungumza Kiswahili kwenye kiwango ambacho unazungumza kwa sababu wewe ni mzungu?
Mimi nilizaliwa Zimbabwe, lakini nikakulia Uingereza, Norwich. Then nilivyofika yani miaka 21 hivi, nikasomea mambo ya Afrika chuo kikuu cha London. Nikavutiwa sana na stories za Afrika kwa ndugu zangu, na nilikuwa na hamu sana kwenda Afrika na kujifunza lugha. Nikaona lugha inayosifika ni Swahili. Then nikakutana na Watanzania London, nikaona wakarimu sana. Basi ndivyo niliamua kuja Tanzania wa muda wa miezi 3.
Mwaka gani ilikuwa?
98. Nikafika Iringa, kaupenda sana Iringa. Then nikakutana na mwanamke. Sasa huyu mwanamke nikaja kumwoa, kuishi naye, yani kuzaa naye, kupata watoto naye. Basi nikaishi Iringa kwa muda wa miaka 13. Then nikahamia Dar es Salaam kwa miaka 2, then Moshi miaka 3. Then
Kwa muda ambao umekuwa Tanzania hususani Moshi ambapo umezungumza hadi ulipokutana na mama watoto wako, ulikuwa unajishughulisha na nini Tanzania hapa?
Iringa nilikuwa nashughulisha na kuku wa kienyeji.
Ulikuwa mfugaji?
Unaona? Nilikuwa na kuku 300 hivi, na tulikuwa tunakopesha wanakijiji vifaranga. Ule mradi haikufanikiwa, yani mradi kama huu wa kukopesha unahitaji mtaji mkubwa. Basi huu mradi haukufanikiwa, lakini mimi sina shida. Yani vitu vingi sana kwenye maisha yangu nimefeli, siogopi kufeli. Kufeli ndio kushinda baadaye, yani unaona tena nakaribisha sana kushindwa, nijifunze zaidi. Ukishinda kitu ujifunzi, unasikia raha tu. Ukishindwa ndio unajifunza. Bora ushindwe kuliko kushinda. Then nikaingia kwenye mtandao, kwenye masoko ya mtandao kama eBay. Nilikuwa muuzaji wa kwanza kwa Afrika nzima kuuza vitu kwenye eBay. Mambo ya vitu vya culture hivi, lakini vile vile ni kwa mtaalamu wa hela za zamani. Sana sana hela za nchi nyingine za Afrika kama Zambia, Sierra Leone, nilikuwa nasafiri kuchukua. Sema nilikuwa naishi Tanzania kama kuishi sababu ya mke wangu na watoto, sababu ni nchi niliyopenda sana.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Na wa kiume.
Mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Na walizaliwa ukiwa England ama Tanzania?
Huyu wa kike alizaliwa Uingereza, wa kiume akazaliwa Dar es Salaam, tena hapa hapa wapi? Aga Khan. Hapa karibu sana na hapa.
Aga Khan.
Yule wa kiume ni Mwafrika haswa, yani alikuwa arudi kutoka shule, begi yake ilikuwa narudi na dada yake. Dada yake akasema huyu Miki amepata mchezo fulani wa mpira, anarudi usiku kwenye giza, yani peku peku hivi, eti viatu vyako viko wapi? Tulikuwa tumepanda mwembe hivi tukapambana na nyoka, basi viatu tukaacha, naomba uende uniokote viatu vyangu, we Miki wewe, we Muni wewe. Basi ndio maana namrudisha hapa, namleta hapa asome form 5 na form 6 hapa. Anafanikiwa zaidi Afrika.
Afrika. Mahusiano yako na mchezo wa mpira wa miguu yalianza mwaka gani?
Sasa mimi mpenzi wa mpira sana, nilikulia Norwich, timu yangu ilikuwa Norwich.
Tangu ukiwa mdogo nchini England sasa.
Sawa, nasema nimependa kucheza na vile vile Miki mtoto wangu ni mcheza mpira tangu alivyokuwa na miaka 4 hivi alivyoanza, mimi nikajitolea kuwa kocha. Kuwa kocha ya watoto wa miaka 4 pale Iringa, Iringa International. Kuwa kocha ya miaka 4, then anavyokuwa naendeleza naendeleza mpaka afike miaka 11, 12, ndio watoto walianza kunizidi, yani walijua kwamba kumbe coach hajui hata mpira. Unaona, ilibidi sasa niende kufanya course ya FA nilivyokuwa Uingereza, ikanifundisha mambo mengi sana, sio kuhusu mpira tu, kuhusu hata kulea watoto. Maanake siri ya coach ya mpira ya watoto, usifanye chochote kile, yani unaenda unatoa mipira, unafungua, unatoa mipira, unahakikisha hakuna mtu anayeumia, unahakikisha wakianza kugombana wewe unasuluhisha, mwisho unaingiza mipira. Yani unaacha, sio unafundisha, unaacha mchezo wenyewe wafundishe. Sawa sana kulea watoto hivi, hakuna haja kuwafundisha watoto, yani unaacha wajifunze wenyewe, wakiumia huku pale kuwasaidia, unaona. Basi imenisaidia ile.
Aha. Bongo Zozo ulipatia umaarufu mkubwa sana pindi ambapo timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars iliposhiriki fainali za mataifa ya Afrika kule nchini Misri. Wazo la kuamua kwenda kuishangilia Tanzania lilitokea wapi? Uli plan kwamba unataka ujipatie umaarufu kupitia fainali zile?
Ah, no, huwezi kuplan umaarufu. Sema ilikuwa mimi nilikuwepo kwenye mechi ya Uganda ya kufuzu, unaona, na mimi mwenye msafiri napenda kushoot hizi video. Ehe. Katika kushoot hizi video nikaona kwamba basi tumefuzu kwenye AFCON, sijawahi kwenda Misri. Vile vile niliona Tanzania ilipangiwa na Kenya, nikasema lazima niende kwenye ile mechi kwa furaha tu. Sema nilienda na bendera mbili pale Misri. Nilienda na bendera ya Zimbabwe, nilizaliwa Zimbabwe. Nikaenda na bendera ya Tanzania kwa kuwa nilioa Tanzania na niliishi Tanzania. Nilivyoenda pale, mechi ya kwanza kwenda ilikuwa ya Zimbabwe. Nilivyoenda pale, yani watu kama walikuwa wananiangalia vibaya, huyu mzungu vipi, mbona anaangalia mpira wakati mchezo wake ni rugby au cricket, unaona? Na vile vile ilikuwa mechi ya Uganda na wa Uganda walikuwa na kaa mbele yetu, wakafunga goli ya kwanza. Mimi nikaanza tunarudisha, tunarudisha bao, tunarudisha, tunarudisha bao. Au wa Zimbabwe wakaniangalia, halo, ni Zimbabwe sio Rhodesia. Kwa nini unashabiki Rhodesia? Rhodesia si ndio nchi ya jina la kikoloni? Nikisema jamani, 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 nasema tunarudisha bao mpaka wale wa Uganda wakageuka wasema hana sio mbaguzi hivi hivi, hapana. Basi kupendezewa hivi, yani watu waliangalia kwa suspicion, yani huyu anafanya nini hapa. Lakini then nikaingia kwenye mechi ya Tanzania, fujo bongo hivi nifanye fujo, wananikaribisha Watanzania wakarimu sana, uwe mzungu uwe Mwarabu uwe nani, wakarimu sana. Then wale wazee, mimi nilifundishwa sana kuheshimu wazee. Unaona, tangu nilivyokuwa Iringa, yani ndio kitu nilichobeba sana, imenisaidia hata kibiashara. Sasa nilivyokuwa Misri, wale wazee wa Tanzania Supporters Group, Supporters Union, kina Karigo, walinikaribisha kwenye drinks. Wazee wakikukaribisha unaenda. Basi nikaenda pale, tulikuwa mimi, Karigo, Philemon na Haji Manara. We tulikaa pale tukapiga story, tukafanya fujo sio mwizi, yani kwa raha sana yani. Hiyo siku nikasema mimi shabiki wa Taifa Stars hapa, Sina haja manake.
Naachana na Zimbabwe sasa.
Na watu wengi wanasema hivi, wanasema sijui kwa wivu, lakini wanasema mimi Mtanzania nikienda Uingereza kwa shabiki wa timu ya Uingereza, je, nitakutana na wachezaji? Je, nitaweza kupiga penalty na kipa kama nilivyoruhusiwa na Kaseja? Unaona, kweli nitakutana na watu wachezaji maarufu? Hapana. Lakini hata Zimbabwe haitafanya hivi, ni Tanzania tu. Tanzania kuna ukarimu fulani mzuri sana. Kwa hiyo basi mimi Taifa Stars sasa.
Ulifahamiana na Haji kabla ya fainali za mataifa Afrika?
Nilikutana naye tena, nilikuwa simjui. Mimi ni mgeni sana kwenye kazi ya umaarufu. Kwa hata nilivyokutana na Tabu Tengita juzi, Mrisho Mpoto.
Mpoto.
Na wauliza samani, we ni nani? We ni nani? Hata kwa Haji. Nilimpenda. Na Haji, yani tabia zetu, hata tusingekuwa maarufu, tungekutana mtaani, tungependana. Tunalingana umri ile ile. Tunalingana hii kuongea hivi hivi. Kwa tulivyokutana, piga story, piga story, ra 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 ra, bila hata kumjua. Na yeye ndio alichopenda. Maana watu wengi sana wana kama kujibembeleza kwa mtu maarufu. Mimi nilimpenda basi tu kwa tabia yake tu. Nilimpenda. Then nikamuuliza wewe ni nani? Alafu wao wazee wakacheka. Huyu bwana ni mtu mkubwa sana. Ni msemaji wa Simba.
Subscribe MCL Digital.